Kutokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hapa kwenye tukio maalum kabisa la mambo ya mazingira. Niko na mdau wa mazingira hapa, tutaongea tuambie nini kimetokea hapa, kuweza kumfahamu pia yeye na kuyafahamu mengi zaidi. Brother, inakuwaje?
Mimi niko vizuri.
Tunani?
Naitwa Nicolaus Jackson Ambwene, ni mratibu kupitia kampuni ama tuseme shirika la Pet Pro Tanzania ambao ni wadau wa mazingira, tukisimamia wajibu wa hiari wa wazalishaji wa product mbalimbali, lakini sana sana asilimia kubwa kwa sasa tuna wazalishaji wa vinywaji mbalimbali, maana tunaongelea soda, maji na juisi. Lengo ni kusimamia tunasema extended producer responsibility, wajibu wa hiari wa wale wanaotengeneza bidhaa mbalimbali zitokanazo na chupa za plastiki. Kwa hiyo hii ni kimkakati ya kimazingira, lakini pia kiserikali, lakini kitaifa, lakini pia kidunia kwa ujumla, kuhakikisha mazingira yetu yanakuwa salama.
Labda kwa ambaye pengine hajafika hapa leo, tukapenda kujua nini pengine kimeendelea ndani huko leo, eh? Kuna issue gani hapa?
Leo tulikuwa na event ambayo tulikuwa tunahitimisha siku ya mazingira duniani. Huwa ni tarehe 5 kila mwaka, lakini tulifanya leo kwa sababu tarehe 5 iliangukia Jumatatu. Kwa hiyo pia tukaona tufanye kwa ukaribu kabisa kwa kushirikiana na ISEC UDSM ambao ni wanafunzi kupitia shirika la ISEC. Lengo lilikuwa ni kukutanisha vijana na watu mbalimbali kuweza kuwapa elimu na uelewa kuhusiana na namna bora au namna nzuri ya utunzwaji wa takataka. Lakini pia tukiangalia theme ya mwaka huu unasema Beat Plastic Pollution, lakini solution to plastic pollution. Tuangalie namna gani, ni njia gani zitakuwa ni nzuri kwa ajili ya kupunguza athari za kimazingira zitokanazo na bidhaa ama vitu mbalimbali vitokanavyo na plastic. Kwa hiyo leo tulikuwa na event ambayo tumeweza kukutana na vijana na watu tofauti tofauti na wameweza kuwa na mwitikio chanya, kwa maana kwamba kuelewa namna gani wao watakuwa kama na ambassador of change, ambao pia tumeweza kuintroduce project yetu tunasema behavior change project. Hii behavior change project ni namna ya kuelekeza ama kufundisha jamii namna kutofautisha ama kutenganisha takataka, sababu watu wengi wanakuwa wanaweka katika sehemu moja. Kwa hiyo tumeweza kuzindua bins ambazo leo hii tumetajacha UDSM, lakini tutakuja na bins nyingine bora zaidi ambazo tutaziingiza mtaani ili jamii iweze kujifunza namna kuchakata plastiki kuanzia process ya kuweza kuzitumia na kuweza kuzitunza.
Kwenye bana hapa kuna hashtag plastic sio taka. Hii ina tafsiri gani?
Asili kubwa ya watu wanaamini kwamba plastiki sio taka. Sisi tumechukua plastiki kama vile ni fursa. Kwa hiyo kwenye plastiki kuna fursa kubwa, sababu sisi kama wadau wa mazingira tunawasupport wale wanaofanya urejelezaji ama wanaofanya recycling ya hizi chupa za plastiki, sababu members wetu wana bidhaa zao tofauti tofauti, zinachukuliwa na watumiaji, zinaenda kwenye jamii. Hizi chupa tunazikuta kwenye mtaa, lakini wapo ambao wamechukua hii kama fursa ya kibiashara, ina maana wao wanaziconvert kuwa katika bidhaa nyingine au wanazikusanya kwa ajili ya kupata kipato. Kuna wengine wameoa na familia kabisa, kuna wengine wanajenga, kuna wengine wanaishi, wanalipa kodi kwa ajili ya hizi plastiki. Kwa hiyo sisi tunajaribu kubadilisha jamii. Plastiki sio takataka, sio taka ama sio takataka, kwa maana kwamba ina fursa kubwa ndani yake kimazingira, lakini pia kiuchumi.
Kama mdau wa mazingira, unazungumziaje utunzaji wa mazingira huko mitaani? Of course unapita, unaona jinsi ambavyo watu wanaishi. Je, unaangaliaje jinsi ambavyo watu wanatunza mazingira?
Hali bado ni tete, niseme hivyo, na bado watu mwamko ni mdogo, kwa sababu wengine bado hawajaelewa ni namna gani bora ya utunzaji wa mazingira, na unakuta wengine kama tunavyoongelea, mtu anatupa plastic kwenye bini hiyo hiyo, chakula kilichobaki humo humo, karatasi humo humo na material mengine. Kwa hiyo bado mwamko ni mdogo, lakini tunaendelea kuelimisha jamii, tunaendelea kufanya project mbalimbali ambazo zitainua uelewa wa watu, lakini pia kuendelea kuongeza kasi ya fursa kwa watu mbalimbali, makundi mbalimbali. Na maana kwamba kuongeza ajira katika jamii. Na maana tunaangalia kwamba tatizo kubwa au changamoto ya ajira, lakini huku kwenye mazingira kuna fursa nyingi sana. Nje tu ya plastic kuna fursa nyingi. Kuna watu ambao wanatumia mabaki ya vyakula, matunda, wakatengeneza mbolea, lakini kuna watu pia ambao wanatumia fursa hizi kutengeneza nishati mbalimbali ambazo zitakuwa ni mbadala kusaidia nchi yetu kwa namna moja au nyingine kuweza kupiga hatua ya kiuvumbuzi, lakini pia ya kiteknolojia.
La mwisho, kwa ambaye pengine hajafika leo hapa kuhudhuria kupata kile ambacho kimepatikana hapa, una lipi la kumwambia? Umesema kwamba itakuwa ni endelevu hii, tumeanzia UD leo. Je, kwa ambaye pengine hajafika hapa, una lipi la kumwambia?
Cha kwanza tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii, tunatumia Pet Pro TZ, lakini licha ya hapo kuna elimu nyingi utapata kule. Lakini nachopenda kumwambia ni kwamba yeye awe ni mwakala au useme ni mwakilishi mzuri wa kimazingira kuanzia nyumbani kwake, kwa sababu swala la usafi au swala la utunzaji wa mazingira halianzii katika vyuo tu, naanzia pia nyumbani, naanzia na mtu binafsi. Kwa hiyo hata pale nyumbani wana tabia kuwa na bins saba mbili au tatu kwa ajili ya kutofautisha taka, na kupatikana plastic, wape wale wanaofanya recycling ya plastic waweze kupata kipato, au hata yeye mwenyewe Ana uwezo akiwa nyumbani kwake kutengeneza 200, 300 mpaka 400 kuweza kupata hela sabuni, hela ya chumvi kupitia hiyo plastic ambayo yeye anazikusanya pale mtaani. Kwa kama ni majirani awe na bin, achukue zile plastic akaziuze, ni pesa ambayo ataipata kuweza kutatua vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa vinaathiri kwenye masuala mazima ya maisha.
Bwana, asante na hongereni.
Asante sana, nashukuru pia.